Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online, nikikuletea taarifa hii nikiwa Kisiwani Pemba na katika eneo hili la Micheweni. Jana tumekuletea juhudi na misaada ambayo inatolewa na mfanya biashara Said Nasir Bopar katika maeneo ya Likoni, lakini pia leo tupo katika eneo hili la Micheweni kama unavyoona mji huu wa Micheweni, lakini idadi kubwa ya watu ambao wameweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kupata chakula kwa ajili ya Eid al-Udhiya. Hizi ni juhudi ambazo zinafanywa na mfanyabiashara huyu Alfatah TV Online. Tukapata nafasi ya kuzungumza naye ili tufahamu mengi kuhusiana na amali alkhairi hii ambayo anaoifanya.
Alhamdulillah, unajua neema imeongezeka, tunapotoa naona kila siku inaongezeka mali. Kwa hivyo bora tuitumie kwa njia halali. Nikasema nao mchele nao vitu vingine, kwa nini siwapeleke ndugu zangu wa Kiislamu nikawapa sadaka wa mwezi huu mtukufu wa Eid al-Hajj?
Sheikh Bopar, hapa kuna mamia ya watu, lakini kuna maelfu ya watu wanakutazama kila kona ya dunia. Wamekuwa wakikuombea dua sana kwa kazi hii kubwa ambayo unaifanya. Kwa niaba yao unawaambiaje?
Wallahi nawaambia wazidi kuniombea dua, kwa sababu kazi kama hii pia kuna mahasidi wengine wanatia komenti zao, hata leo wametia, oh, msionyeshe. Sisi tunaonyesha sio kwa ria, narudia tena, tunaonyesha kwa ajili ya Allah na wengine waone, wapate kufuata kazi hii, wafanye kazi hii. Hatuna chingine, hatuoneshi kwa ria bwana, na mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua nini nia yetu. Lakini sasa wengine unajua roho zao, nyoyo zao ni dhaifu, hawawezi kustahimili.
Ramadhani ulifanya kazi kubwa na leo huko hapa tena. Tunajua hakuna kitu kigumu hasa kwa watu wengi kama kutoa. Nini kinachokusaidia kupata wepesi na kuweza kutoa mali yako kiasi hiki?
Wallahi wepesi kwamba naona kazi zangu zote zinaenda, muhimu afya, family, ndugu zetu Waislamu wanapata kufurahi, nyoyo za Waislamu zinafurahi. Kwa wakifurahi wao, mimi nina furaha kuliko wao, lakini na wao wana furaha kuliko mimi. Sasa tujui tushike yupi. Mimi nina furaha nikitoa kuliko wao, na wao wana furaha kuliko mimi, lakini kwa kweli kila kitu kinakwenda na haipungui mali, asikudanganye mtu Sheikh Rashid. Hakuna misukosuko, hakuna chochote wakati mali unaifanyia kazi yake, na unasema ndugu zetu kama hawa watu wanyonge wa Mungu, na Mwenyezi Mungu katupa mali hii ni mtihani, anatutizama waja wake vipi tutatumia. Sasa tuitumie kwa njia mzuri, utaona raha. Na ukija mwenyewe, mimi nakuja mwenyewe kwa sababu gani? Kwa sababu ninaona dhiki za wale watu na hatuwezi kuwatimizia wote, lakini akali watapata, na wakipata watashukuru. Sasa leo hapa tupo Micheweni zaidi ya nyumba 2000, inshallah tutatoa sadaka yetu tulokusudia, na hakuna zaka, ni sadaka tu kwa ajili ya Eid al-Hajj. Tunatoa sadaka, tunawapa ndugu zetu, tunawapa wale kizuri kama tunachokula sisi.
Na kuna fursa kwa mtu yeyote ambaye anaona harakati hizi kama anataka kushirikiana nawe na kukuunga mkono katika kuwahudumikia watu.
Wallahi mtu yote anataka kuja kutunga mkono asije na kitu chake, aje tuunge mkono, niko tayari. Akija na chake nitampa grupu langu, au mimi mwenyewe tuongozana naye tukamfanyie kazi yake pamoja, aone mwenyewe, asinikabidhi mimi, mimi sitaki kukabidhiwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anachonipa nashukuru. Japo wengine wameanza comment wamesema oh, labda mali si yake, kapewa na watu waje atoe. Mungu ndo anajua, mimi sijui, lakini mimi najua mali nimechuma kwa jasho langu, kwa nguvu zangu, na Mwenyezi Mungu kanipa riziki halali, na mimi lazima nitumie halali. Wallahi nawaambia wenye uwezo wajaribu mara moja mara mbili, waje na mimi au waje pekee wafanye kazi, wataona raha siku zote. Kwanza mimi Sheikh Rashid nakupa siri moja, siwezi kulala usiku kama sijawafikiria maskini. Hii usingizi wangu hauji, napoteza usingizi kuwafikiria wanyonge. Kwa sababu mimi kila kitu ninacho napata riziki alhamdulillah. Wenzangu hawana chakula leo, au leo wenzetu sikukuu hawana kitu cha kula sikukuu, lazima tuwasaidie.
Misaada hii inakwenda kunufaisha mamia ya watu katika eneo hili la Micheweni. Lakini pia Alfatah TV Online tulitaka kujua wamepokeaje na ni kwa kiasi gani hasa inakwenda kuwasaidia kuelekea Eid al-Udhiya.
Kwa kweli nyuso za watu wa Micheweni zote zina tabasamu nzuri na kwa kweli zimefurahia tu na hiki kitendo kinachoendelea. Hali tunayoelekea sikukuu hii, mimi na matumaini kwa uwezo wa Mungu kila mmoja ataweza kufurahia kutokana na mfadhili, jinsi Mwenyezi Mungu anavyomjalia, amefanya kitu cha hikima kutokana na kazi ambayo ameifanya. Kwa kweli astahiki kumwombea Mungu vizuri tu, na insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ataweza kumlipa malipo mema.
Msaada tusaidia kwa uzuri sana, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunamwombea dua biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu ampe dua ya kheri.
Tupo katika masiku 10 tukufu ya Dhulhijja na tunatakiwa tufanye mambo mbalimbali ya khairati, huku wenzetu wakiwa katika mji mtukufu wa Maka wakitekeleza ibada ya hija. Sheikh Said Nasir Bopar naye yuko Pemba na leo tupo Kiuyu Mbuyuni. Kama ulivyoona, mashaallah, watu ni wengi wameitika, wamekuja kupata chakula hapa, wamefurahi kwa kheri zinazofanywa na mfanya biashara huyu, pamoja na kuweza kujionea kwa kiasi jamii hapa imeweza kufaidika na misaada hii. Ni Alfatah TV Online kukuonyesha mandhari nzuri ya eneo hili la Kiuyu Mbuyuni hapa Micheweni. Tazama mtazamaji, miji hii na nyumba pia za asili zikiwa zimeweza kupendezesha eneo hili la Kiuyu Mbuyuni. Hii ni Alfatah TV Online na mimi ni Rashid Salim Mohamed nikikamilisha taarifa hii kutoka hapa Kiuyu Mbuyuni. Kila la kheri na endelea kuwa nasi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.